Hello, habari ya asubuhi fundi, kuna kazi hapa. Fundi, kuna kazi hapa. Kuna kazi hapa fundi. Hii simu nilisema lazima tuelimishane. Hii simu nimepewa ni Samsung A04e. Samsung A04e. Nimeambiwa hiyo simu imeingia kwa maji, lakini mteja pale nyumbani wamejaribu kuifungua, waipatie first aid. Waifanyie first aid ndio isiharibike. Kuna ile kasumba ama ile dhana ya kuwa simu ikiharibika mnaweka kwa mchele, mnaifunguanisha, mnaweka kwa mchele. Hata wameifunguanisha simu, lakini mwisho wa siku imefika kwa fundi Martin. Hii simu nimeambiwa hii simu ina shida ya imeingia kwa maji, kwa hivyo inataka kusafishwa, haina shida kubwa, inataka kufanywa treatment ya maji. Na nimeambiwa kioo iko vizuri, niangalie vizuri, kioo imekuja imefungwa vizuri, kioo ndio hiyo. Screen ndio hiyo, unaona fiber hakuna. Screen yake ndio hiyo. Naambiwa simu imeingia kwa maji lakini hiyo kioo iko sawa. Halafu hebu tuifungue. Mama ameniambia simu imeingia kwa maji. Jaribu kuiwasha kwanza. Simu ina vibrate, ina vibrate lakini si unaona kioo amekata. Hivi ndio kuifungua sasa simu kujaribu kutengeneza. Tuifungue tuiangalie. Screw ziko pale, huko ndani wameifungua. Kwa sababu screw nimeambiwa ziko, screw ndio hizi. Nimeambiwa hizi ndizo screw. Maanisha hiyo simu ishafunguliwa tayari. Kwa hivyo mimi ni kuitengeneza tu na kufunga screw. Naambia ni shida imeingia maji. Naona simu ishafunguliwa tayari, ufuniko bado uko vizuri. Wameifungua ndani. Naona fiber yake iko intact. Hiyo mashine. Simu ni safi. Simu ni safi ndani. Lakini hii fiber ameifungua ndani, sijui ameifanyia nini, ameikausha. Lakini unaona screen yake ni hiyo. So hii simu inatakikana inataka screen. Screen yake lazima ibadilishwe. Kama mnavyoona, hii screen lazima ibadilishwe, imekatika fiber.
Hiyo ya huyu mama.
Hii video kwa nini nimefanya hii video? Nimefanya hii video kuelimisha watu. Simu ikiingia kwa maji, hakikisha simu inapeleka kwa fundi.
Hii ni ya nani?
Simu hakikisha inapelekwa kwa fundi. Ni video nafanya video mzee. Hakikisha simu inapelekwa kwa fundi kusudi simu iangaliwe vizuri, ni nini cha kufungua, ni nini cha kufanya. Si simu unafungua mwenyewe. Sasa unaona hiyo mama amepata gharama. Hii ni hasara ya screen mpaka hii screen iwekwe. Ni screen maji ilikuwa ni screen ya hii simu original. Wameikata, wameiharibu. So mpaka iwekwe screen nyingine mpya. Mpaka itengenezewe, iwekwe screen mpya. Kando na mambo ya kuisafisha maji, wanasema imeingia maji, lakini ukiangalia simu inakaa iko vizuri. Lakini unaona katika kule kuifungua simu, sijui ameifungua na kisu, ameifungua na msumari. Motherboard yake bado iko vizuri. Simu ikiingia kwa maji, achana na story za kuweka kwa mchele. Hiyo mambo ya kuweka kwa mchele, hizo ni story gani sasa hizo? Story za kuweka simu kwa mchele na kuifungua na misumari. Hizi ni screw za hiyo simu. Hizi ni screw za hiyo simu. Unaona? Kwa hivyo simu yenyewe si hiyo simu inataka screen. Katika kule kuifungua na haraka wameona wao wanaipatia first aid, kumbe wanazidi kuiongeza ugonjwa. Ingekuwa ni shinda dogo ya kulipa kama shilingi 500, simu ifanyiwe water damage treatment na iendelee kufanya. Lakini kati ya kule kuifungua wao wamefungua na wakainterfere na fiber ya screen. Kama ilikuwa imepasuka pasuka, wameinterfere na screen na ni lazima simu ibadilishwe screen ndio iweze kuwa vizuri. So simu yako ikiingia kwa maji, simu ikipata shida, kama wewe si fundi, wacha kung'ang'ana na simu. Kama mtu ni fundi, patia fundi yule mtu anaelewa simu inafunguliwa vipi aweze kuishughulikia. Usipatie mtu umeona ni kijana hapo, pengine anaanza kujifundisha mambo mambo, ana idea yoyote kuhusu simu, Itazidi kuwa ni gharama upande wako na utaingia hasara. Kwa hivyo muwe waangalifu. Lakini hii kazi kama hii, tukiona kazi kama hii mafundi tunafurahia kwa sababu tunajua tayari ni kazi hiyo. Na kufurahia kwetu si kufurahia ati kwa sababu customer ameingia hasara. Inakuwa ni funzo. Siku nyingine simu ikiingia ikipata hitilafu kidogo inashughulikiwa na mtaalamu yule anaelewa mambo ya simu. Kuweni na siku njema. Thank you for watching.